Swear by the Almighty God before this commission that the evidence I will give this touching the matter question shall be the truth,
Ilikuwa ni zamu ya mkuu wa sheria Amos Wako kutoa ushahidi wake mbele ya tume ya Waki iliyotwikwa jukumu la kuchunguza ghasia za kisiasa. Na hapa alielezea upelelezi duni kutoka kwa idara ya polisi umepelekea mashtaka kutofunguliwa dhidi ya washukiwa wa ghasia za kisiasa.
so help me. In some cases, investigations were carried out and files submitted to me with findings that no evidence was disclosed against named persons and with recommendations that the inquiry files be closed. In other cases, the files submitted to me were found to be incomplete and deficient in critical aspects.
Wako aliendelea kusema kuwa juhudi za kuwafungulia mashtaka washukiwa wa ghasia zinazidi kutatizika, kwani baadhi ya washukiwa na mashahidi wameenda mafichoni.
My Lord Commissioner, various demands on Attorney General. It's a very long list of more than 1,100 and some people who are just underground. They are not known where they are. That's a problem, and that problem will not be solved by people coming from outside.
Wako alimpisha kizimbani mwenyekiti wa tume ya ECK Samuel Kivuitu aliyekariri ghasia za kisiasa zilikuwa zimepangwa kutekelezwa licha ya mshindi na kusema matokeo ya uchaguzi mkuu yalikuwa kisingizio tu.
There is likely to be violence, one, irrespective of who is announced to win, and two, even if no announcement is made. So to them, there was going to be violence. That's the indication we got.
Kivuitu aliyetetea tume ya ECK akisema katika chaguzi zilizopita matokeo yalichelewa zaidi kutangazwa na ghasia hazikuibuka. Alisema ECK ilitekeleza majukumu yake ipasavyo. Innocent Mbaya, KTN Leo.